Asante sana Richard Steven kwa kupata vema kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kama ulivyosema, tupo na waziri wa ardhi. Mheshimiwa Waziri, leo umekutana na watendaji wa Dar es Salaam, nini maagizo yako?
Nimekutana na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam wakiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa Amos Makalla, lakini nia yangu ilikuwa ni kuwapa taarifa juu ya migogoro mikubwa iliyopo Dar es Salaam inahitaji utatuzi wa pamoja. Mgogoro mmoja ambao nimewapa taarifa ni juu ya mgogoro wa eneo la Chasimba cha Tembo cha Chui, ambapo wale wananchi walivamia eneo la Wazo Cement na waliamriwa waondoke na mahakama ya rufaa, lakini kwa serikali, kwa nia njema ya serikali tuliona si busara kuondoka. Hatupingi amri ya mahakama, lakini tulikaa pamoja na kuamua na wenye kiwanda kwamba wale wananchi walipe gharama kidogo ili wabaki pale, na zile gharama watakazochangia wale wa kiwanda waweze kutafuta raw material ya kiwanda mahali pengine. Kwa hilo nalo nilikuwa na waarifu kwamba waliomba miezi 6 na tulikubaliana wale wananchi walipe shilingi 6,419 kila square mita moja ya kiwanja cha mtu anapomiliki kama fidia ya ile ardhi, kwa sababu kiwanda kinamiliki ardhi lakini kinamiliki na leseni ya madini yaliyopo pale. La pili, nilikuwa nawapa taarifa ya mgogoro wa Nyakasangwe. Kule kuna wananchi wenye ardhi lakini wananchi walivamia. Namna ya kufanya, tumekubaliana tutawaita wale wenye maeneo, tukubaliane bei ambayo wananchi watawalipa fidia wale wananchi, na wale wananchi tungependa wabaki kwa sababu kuna wananchi zaidi ya 3,000 wako kwenye maeneo yale. Lengo la serikali ni kuwafanya wananchi wabaki, lakini na wale wenye maeneo yao waliovamiwa walipwe fidia. Lakini fidia hii sio ya soko. Tumewaomba wenye maeneo kuanzia yule wa Wazo Cement atupe fidia inayolipika ya kibinadamu kama serikali, jukumu letu. Lakini tumezungumza la Mabwepande. Tumekubaliana tutakwenda kule na tutakwenda kutangaza matokeo ya kazi ambayo tunakwenda kuifanya Mabwepande, ambayo tulishakubaliana, tulishaanza kazi. Kwa hiyo migogoro mitatu, lakini kubwa zaidi nimewaomba waanzishe madaftari ya kuratibu shughuli zote zenye migogoro, migogoro yote ya ardhi. Kila mkuu wa wilaya awe na daftari la migogoro ili wasaidie kuratibu na kujua wamepunguza migogoro kwa Dar es Salaam kwa kiasi gani. Lakini taarifa nyingine ambayo nimewapa leo ni kwamba master plan ya jiji la Dar es Salaam imekamilika. Kwa hiyo nimemwomba mkuu wa wilaya atafute siku ili angalau wizara na wale wataalamu waelekezi waliotengeneza master plan ya mkoa wa Dar es Salaam iliyokamilika waweze kuitangaza na tuizindue, ili kuanzia sasa uendelezaji wa ardhi na ujenzi katika kila wilaya uende kwa masharti mapya ya master plan. Tunataka Dar es Salaam izaliwe upya, ijengwe kwa mujibu wa master plan ya sasa. Master plan ya mwisho ilikuwa ya mwaka 79, lakini master plan mpya ipo. Lakini la mwisho nimewaomba wafuatilie zoezi la urasimishaji. Yako baadhi ya makampuni yalichukua fedha kwa wananchi lakini hawajakufanya kazi hizo. Tushirikiane kufanya kazi ya urasimishaji, na nimewapa taarifa kwamba NMB wamekubali sasa kuingia ubia na wananchi. Wako tayari kuwakopesha wananchi wanaotaka kufanya urasimishaji kwa pamoja, lakini hawana uwezo wa kukusanya 150,000 kwa mpigo. NMB itawalipia wote wafanye urasimishaji kwa pamoja kwa haraka, alafu kila mmoja kwa wakati wake katika kipindi cha miaka 2 ataenda NMB kulipa hilo deni la 150,000, alafu atapewa hati. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo nimezungumza nao, lakini la mwisho nimewapa taarifa juu ya zoezi la uhakiki wa hati miliki ambalo tumeanza. Tumeanza kufanya zoezi la uhakiki wa hati miliki. Lengo sio kunyang'anya ardhi za watu, ni kurekebisha kumbukumbu zetu. Tunajua zamani ili mtu amiliki ardhi ilikuwa lazima awe na cheti cha kuzaliwa na box number. Lakini leo tuna vitambulisho vya uraia. Kwa hiyo tungetaka kila mtu asajiliwe hati, na kwa sasa ni marufuku mtu kupewa hati. Mtu atapewa hati tu kwa anwani na majina yaliyosajiliwa kwenye kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo tunataka tuhakiki ili kila mtu anayemiliki ardhi nchi hii kwa hati lazima majina yake yafanane na majina ambayo amesajiliwa na NIDA. Lengo letu ndio hilo, lakini sio kunyang'anya ardhi, na wala hakuna ukomo wa mtu kumiliki ardhi. Kwa hiyo kila Mtanzania namuomba ashiriki katika zoezi hili la uhakiki wa hati miliki.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Richard Steven, nikurudishie matangazo hapo Mikocheni, uendelee na habari zetu za saa.